Wakizungumza na ZBC, wakazi hao wamesema licha ya kuwafuata wahusika juu ya kadhia hiyo, lakini bado hali inaendelea ya umwagaji wa taka, jambo ambalo ni hatari kwa maisha yao na vizazi vyao.
Shimo limekaa baada ya miezi mitatu ikawa kuja gari moja kama kuibaibia hivi. Walikuwa wananchi tuko kimya, ndio mchezo umeanza huu. Sasa limekwenda mpaka imefikia hatua kama unavyoona sasa njia zishakufa hizi. Hapa ikinyesha mvua ina maana hii njia haipitiki tena. Na njia za kule ni kama mlivyoziona zimeshaziba zote zile. Ina maana wananchi wa huku hawana pa kupita.
Vyombo husika vinavyostahiki na masuala ya usafi waje tusafishie hili jaa, watutolee, kwa sababu tunaathirika kila baada ya siku.
Hatua tulitoa kwamba lifukiwe jaa nini mashimo, na alhamdulillah imefukiwa, lakini sasa limejaa jaa, lishajaa shimo. Kwa hivyo bado wanaendelea kuleta taka, wanahusika kuleta taka. Taka zinaendelea sasa hivi mpaka karibu ya majumba.
Diwani wa wadi ya Kijitoupele ndugu Saleh Yahya na mwakilishi wa jimbo la Kijitoupele Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata wameiomba serikali kupiga marufuku utupwaji wa taka katika eneo hilo kwa lengo la kunusuru maisha ya wakazi sambamba na kuweka mazingira katika hali ya usafi.
Hivi tushakuwa tunatoa wagonjwa vipindupindu. Changamoto nyingine kwamba maji huku kwetu ni ya kuokota, hakuna maji safi hakuna huku.
Na wananchi na kupeni uhuru wa kuzuia gari lolote lisitupe taka hapa mpaka atapokaa tukae kikao pamoja na wao ili kuwanusuru wananchi wetu. Nasema kama kiongozi wenu, mwakilishi wenu, na uwezo wa kufanya hilo kwa mujibu wa sheria.
Bado shehia ya Kwarara inaendelea kutoa wagonjwa wa kipindupindu ambao mmoja amefariki dunia. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.